Respect kubwa sana leo tumepata nafasi ya kuzungumza na moja kati ya wakali ambao wana historia kwenye mziki wa Bongo Flava. Tuzo 5 za mziki Tanzania, mbali na hapo tungo ambazo zinaishi miaka nenda rudi. Huyu si mwingine bali ni 20%. Tuko naye leo kupitia exclusive ya Msasa Online. 20%, heshima kwako ndugu yangu.
Asante. Mambo vipi?
Bwana, tunashukuru Mungu, hongera kwa kazi zinazoishi. How do you feel proud kuwa na kazi ambazo zinaishi kizazi na kizazi?
So good, najisikia vizuri sana. Yeah, najisikia vizuri. Najivunia kuwa na kazi zinazoishi. Yeah, baraka ni kwa Mungu.
Waziri Doto Biteko alishare video yako na aliweka ujumbe mzito sana kupitia tungo ambazo umewahi kuziimba. Ulipata taarifa zile na ulizipokeaje? Na kwa sababu ni kiongozi mkubwa ameposti, ikatembea na kwa watu wengine pia, ikawa ni ujumbe ambao umewagusa watu wengi sana. Uliona kile kitu na ulikichukuliaje?
Niliona na nilijisikia vizuri, maana kuna wakati fulani nilikuwa hata nikitembea mwenyewe sisikii kishindo changu, kwa kudhani kwamba hakuna mtu anayeweza kuona umuhimu wa kazi yangu. Lakini pale ikaja picha nyingine kwamba wapo watu wanaojua uzito wa kazi zangu. Hata mimi mwenyewe nikitembea sasa nikaanza kujisikia kwamba kuna kishindo fulani. Yeah, niliona na nimefurahia. Yeah, kwa sababu Doto au Mheshimiwa Doto sio mtu mdogo. Yeah.
Ukiweka baadhi ya kazi zako wakati mwingine ama story yako, watu wanasema huyu ni msanii ambaye anatunga nyimbo ambazo zinaishi, watu wanakuwa wana miss. Je, mnaandaa vitu kwa ajili ya kuwapa watu? Kwa sababu watu wana miss kazi zenu, wanatamani kuziona zile tungo ambazo zinagusa, kwa sababu tungo za sasa hivi zimeonekana kama zimekuwa tu zipo juu juu, hazina ujumbe, zinaishia tu kuchezwa. Wanasema kama Big G, mtu unakula inapotea. Tungo ziko wapi sasa? Watu wanasubiri kwenu kina 20% ambao umekuwa mkitengeneza zile zinazoishi na zinazogusa maisha ya watu.
Tunashukuru, japokuwa kuna siku sisi hatutakuwepo na miziki yetu itabaki, kwa sababu tuliamua iwe hivyo. Tumeandika ili mradi iwe fundisho kwenye dunia ya sasa na inayokuja. Lakini vile vile Mungu ni mwema. Wapo watakaozaliwa watakuja kuendeleza tena hii itikadi, maana aina ya mziki inaofanya mimi ni kama itikadi ya, kama dawa. Kuna watu wanapona, kuna watu wanapata nguvu, kuna watu wanapata kuelewa, kunyanyuka hata hatua moja, kupiga hatua mbili. Yeah.
Sasa kwa hiyo tutarajie kazi mpya pengine wakati wowote kutoka sasa?
Za kutosha, kazi nyingi za kutosha. Yeah, kuna kazi naachia mwezi huu wa 12 ambao umeanza juzi. Naachia ngoma inaitwa Ni Upendo kwa ajili ya kufungia mwaka. Baada ya Ni Upendo kuna ngoma nyingine inaitwa Mama Masimango. Baada ya hapo kuna Akabeba Beba, wimbo ambao unatarajia kuimba na Alikiba. Yeah.
Okay, sasa kuna ugumu gani katika kufanya kazi katika kizazi hiki cha digital? Tulikuwa kwenye kizazi ambacho kimepita katikati hapa, lakini kuna mabadiliko makubwa sana. Siku hizi muziki upo kwenye platform mbalimbali za kimuziki, huko Boomplay, iTunes na kadhalika. Lakini pia YouTube mainstream sasa hivi na kuwepo, lakini kama digital imechukua nafasi kubwa sana. 20% yanaendaje na mabadiliko haya ambayo yapo?
Kwa kweli nilichelewa kidogo, lakini namshukuru Mungu sasa hivi tunaendelea. Unajua mazingira yale na haya ni vitu vile tofauti. Ikumbukwe kwamba sisi tuliuza albamu kwenye kaseti, tukatoka kwenye kaseti tukauza kwenye CD. Tulipouza CD ndo hapo mambo yakabadilika, tukarudi sasa huku mtandaoni. Yeah. Kwa hiyo tunaendelea kubadilika hivyo hivyo, ni sawa sawa na duniani. Hapa duniani kama utakuwa umejikuta upo, hautakuwa na sehemu nyingine ya kwenda kujifunza jinsi ya kuishi hapa duniani. Itakulazimu usome hapa hapa na uitumie elimu yako hapa hapa kwenye dunia. Yaani jinsi ya kuishi dunia hii unajifunzia humu humu. Ndio hata huu muziki kwa sisi ambao tuna muda mrefu tumeanza nao ukiwa kwenye analog mpaka sasa hivi tupo kwenye digitali. Ni jambo tu la kumshukuru Mungu. Yeah.
Je, kuziona kazi kwenye hizi platform kubwa?
Zipo kazi, zipo YouTube.
Japokuwa iTunes bado sijapeleka, lakini zipo na zitapatikana huko kote.
Kuhusu album pia naona sasa hizi trend ya album imerudi. Kipindi chenu katikati zilitoka, baadaye zikaja zikapotea, sasa hivi zinaanza kurudi. Mipango kwako kwa upande wa album ama EP?
Nafikiri mwakani ndio nitawaambia jamii kwamba kuna haja, maana kweli jamii yangu mimi nahitaji kazi nyingi kuanzia 5 na kuendelea, lakini nilikuwa sijapangilia hilo swala la kuachia album au EP, nilikuwa nipo katika mawili hayo. Kwa hiyo nafikiri mpaka mwaka huu unavyobadilika, tutakaa chini kama cabinet, tutajua nini kifanyike kwa ajili ya mashabiki ambao wamemiss chakula chao cha ubongo.
Okay. Sawa, kitu kizuri sana. Lakini pia video, utoaji wa video pia umebadilika sana sasa hivi. Video zimekuwa na gharama sana. Mtu kufanya video milioni 20, milioni 15 kwenda juu kwa kitu cha kawaida sana. Kwa upande wa 20% amejipangaje pia kuhakikisha kwamba na wapa watu pia vitu bora sana, kwa sababu siku hizi audio ukitoa tu lazima ipate nguvu ya video.
Kweli. Na hata hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu hizi kazi za hapa katikati mpaka hizo zinazofuata tunajitahidi kuzipiga katika ubora unaoeleweka. Yeah, tulianza na Hanscana, sasa hivi tuko na Msafiri kwetu studio. Kwa hiyo polepole hivyo. Kesho na kesho kutwa tutarudi tena kwa Hanscana, tutapiga. Kama atazaliwa kizazi kingine kinafanya vizuri zaidi pia tutaenda nacho. Yeah.
Lakini pia tukisalia hapa hapa kwenye swala zima la utoaji wa video na uwekezaji katika kazi za muziki, unaona kuna ugumu gani ambao unawakumba wasanii hasa ambao wamekuwa wakipambana kwa muda mrefu? Tumeona wengine wanasema natamani nirudi lakini bado najisukuma sukuma. Kuna ugumu gani hasa ambao unawapa tofauti na kipindi cha nyuma?
Unajua sasa hivi kuimba tu sio kweli, bali uijue pia na mbinu ya mchezo. Yeah, ndio maana unakuta watu wako busy sana mtandaoni. Akikosa nyimbo basi ana kisa, ili mradi tu asikauke midomoni. Yeah. Mtu ambaye ana tuzo 5 za siku moja, ana tuzo 6, aanze kuwa chawa, huyo chawa atakuwa na umri gani? Si kama Kelly. Huyo chawa si kama Kenta sasa. Hapana. Mimi siwezi kuwa chawa. Kuwa chawa ni ile hali ya kutouweza mapambano. Ile hali ya kuogopa kuingia kwenye mapambano ndio inaweza kukusababisha wewe ukatamani kuwa chawa. Na sio chawa tu, watu wanakuwa hata zaidi ya chawa kwa sababu ya kuogopa mapambano. Wapo wanakuwa mashoga kwa sababu ya kuogopa tu mapambano. Yeah, unataka cha mwenzio bila kukifanyia kazi, bila kufanya kazi yoyote. Ndio hivyo, yani mtu yoyote mwenye asili ya uoga anakuwa hivyo. Yeah.
Una ujumbe gani kwa watu ambao hawataki kupambana, wanakosa ile nguvu, ndio wanageukia kwenye uchawa na vitu vingine ambavyo si chanya katika jamii?
Chawa nao wana umuhimu wao kwa sababu bosi siwezi nikajibebea kila kitu. Yeah, lakini ile yani kama vile sasa wewe ni shemeji, kama vile wewe ni nani, na kwa ile too much. Nataka tu niwaambie vijana wako, yani wewe peke yako uko dunia nzima. Yani ikiwa na maana dunia nzima uko peke yako, lazima ujiamini kwanza hata kidogo. Yani lazima ujiamini, ujue tukikosa wewe hapa hatuwezi kukupata sehemu yoyote. Na ukiwepo wewe hapa unachoweza kufanya wewe mwingine hawezi kukifanya. Kwa hiyo ukijijua wewe ni muhimu, huwezi kuwa chawa. Lakini cha kwanza ujue kwamba wewe uko peke yako dunia nzima. Yeah. Mtu mwingine akisema nendeni sehemu fulani kuna mtu anafanana na fulani, basi huyo anafanana tu. Lakini wakitaka mwenyewe OG watamtafuta huyo OG. Kwa hiyo wewe jiamini. Yeah.
Kitu kizuri sana. 20% kuna kipindi ulibuka kwa kuna tetesi bwana utafanya kazi na Harmonize, ukasema bwana mimi siwezi nikarudia ngoma zangu za zamani na nini. Ziliishia wapi zile story? Maana baadaye zikaja zikapotea na hatujaona kazi.
Ni kweli hata mimi nilisikia, maana ni wazo ambalo lilizaliwa kwake. Kila siku nimebakia kusemea hivyo. Kwa hivyo mtu wa kujibu vizuri swali hilo anaweza akawa mwenyewe. Yeah, yeye anaweza akajibu vizuri kwa sababu yeye ndo aliwaahidi mashabiki zake, pamoja na mashabiki zangu pia walipokea hiyo na wakafurahia kama vile ni opportunity au kama ni hatua moja. Yeah.
Ila mimi siwezi nikaiongelea sana hiyo.
Lakini kwa upande wako ulikuwa tayari lakini si kwa kurudia nyimbo zako,
Yeah. Ndio.
kwa ajili ya nyimbo mpya.
Kwenye mataifa mengine unaweza ukarudia nyimbo yako ukawa umefikia yale malengo yako, lakini sio Tanzania. Tanzania ni kama vile anakuibia faili. Yaani kama vile inachukuliwa tamaa mbaya, anaenda kupigwa Mtwara bila 20% kushiriki. Yeah. Na washabiki wa sasa hivi ni wanafiki sana. Watakwambia tamaa mbaya ya sasa hivi ndio kali kuliko ile ya mwanzo ya 20%. Yeah.
Kwa ikaitoa kwenye ramani na ikashindwa kukupa faida zaidi.
Hata watoto wangu hawatakuja kuirudia tena, itakuwa sio yangu tena. Itakuwa ya huko kusini. Yeah. Kwa hiyo mimi pale nilivyosema nilikuwa namaanisha kwamba wewe ni mwanamuziki, mimi ni mwanamuziki. Tunaweza tukafanya kitu, sio kitu, vitu. Wewe kutunga si unaweza. Lakini kama yeye akili yake ilikuwa imestack pale kwenye kurudia ngoma, nafikiri ndio maana ikawa issue haijafanyika. Yeah.
Okay, sawa sawa. Umemtaja Alikiba hapo, tutarajia kazi hiyo soon hivi karibuni au mwakani, na mipango ikoje na kwa nini Alikiba?
Ni kwa sababu ya style ya huo wimbo, nahisi yeye ndo anaweza zaidi. Yeah. Na ni wengi ambao tunajua huo wimbo, ndio tumeshauriana hivyo kwamba pale akae Alikiba. Yeah.
Okay. Sawa sawa. 20% mashabiki zako wanakutazama sasa hizi pande mbalimbali za dunia, una kitu gani cha kuambia? Wana miss tungo zako, wanafurahia mziki wako pia.
Mimi nawapenda na wakae tayari kupokea vitu vinavyoendelea, bila kusahau kuendelea kusikiliza dawa walizokuwa wamezisikiliza miaka yote. Yeah.
Kwa zinapatikana kwenye platform zote, mtu akipita kule atakutana nazo, aendelee kustream ili pia na nyewe mnufaike na kile ambacho mmekifanya miaka nenda rudi.
Kabisa, yeah. Kwenye YouTube channel yangu ya 20 Power kuna kazi za kuanzia mwaka 2018, lakini hizi zote hizi nitawaelekeza, hizi za zamani zote nitawaelekeza watu ni wapi watazipata.
Sawa sawa. 20% bwana, cha mwisho hichi. Wasanii wameanza Juma Nature na Inspector Haroun, wamerudia Mzee wa Busara, lakini kama wamefanya wamedigitalize, yani kama wameipa katika usasa. Wameongeza vionjo kidogo, beat imesukwa kidogo na hapa na pale. Zamani tunajua vyombo vyetu vya pengine vilikuwa vitoi sound bora sana, lakini muziki inaenda, lakini kama wameiboresha hivi. Kwa upande wako, na wametoa video pia, kwa upande wako ushakufikiria pia labda kuzitolea video upya, labda Tamaa Mbaya, kuja katika usasa? Hata ukiweka kwenye YouTube mtu anahamasika, anaenda anaiangalia katika usasa, hata kama ubadilishe vitu vingine ile ile, lakini kwa upande wa video sasa unaiweka inakuwa katika ubora. Ushafikiria kitu kama hicho?
Tupo katika mazingira ya kutengeneza video nyimbo zote ambazo hazijafanyiwa video, lakini hakutakuwa na uwezekano wa kuirudia Tamaa Mbaya, sijui ipigwe kisasa, sijui kinini, hamna. Hilo wazo asiwe nalo kabisa watu. Yeah. Ila tu nyimbo zote ambazo hazijafanyiwa video, Binti Kimanzi, Ningekusamehe na nyingine nyingi ambazo hazijafanyiwa video, vitafanyiwa video ili mradi ya tuwauzie DVD.
Zile ambazo zishazifanyia ziendelee kuishi katika uasilia wake ule ule.
Ule, yeah. Kimfano kama uwezi ukachukua nyimbo kama Tamaa Mbaya eti uirudie leo. Unatafuta kitu gani? Ule wimbo ni mashairi, ule wimbo sio mdundo, ule wimbo sio michongo yote, bali ni mashairi yaliyokuwa mule. Hivi unajua kwamba mtihani wa moko kidato cha tatu sasa hivi mwaka huu uliopita huu mtihani watu wameuandika ule wimbo verse zote, verse mbili na chorus
Bwana, kizazi kipya hichi ambacho pengine walikuwa wadogo sana kipindi kile.
ya kwenye somo la Kiswahili mtihani wa Temeke. Maanake Temeke kielimu ni mkoa. Yeah.
Aise, kazi zinaishi. Hongera sana kwa kuacha hiyo historia, lakini pia tuna imani utaendelea kuwapa Watanzania mambo mazuri bora zaidi. Wasanii wakutafuti bwana, hebu tuandikie nyimbo bwana 20% au una
Wengine hawapendi kuwa wanatajwa. Yeah, lakini nimeshawaandikia watu wengi nyimbo. Yeah.
na zinafanya poa kabisa.
Zinafanya poa.
Na mara nyingi ni za kijamii tu, hata za mapenzi au nani?
Mara nyingi mimi naandikia watu gospel.
Ah, okay, nyimbo za Injili. Sawa sawa.
Bwana, kazi nzuri sana. Tunashukuru sana kwa kutupa fursa ya kuzungumza na wewe. Tunakutakia kila la heri, tunaamini mambo yatazidi kuwa mema zaidi. Mtazamaji, tuko na 20%, tumezungumza story nyingi sana na imani umechota madini. Siku zote hapa madini yamelala kweli kweli. Tukutane wakati mwingine. Mimi naitwa Godson Mbilinyi, nyuma kamera ni Nasoro Tanzania. Kwa heri.